Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS, kakake Diamond Platnumz, RJ the DJ. Naye bwana ameweza kujitokeza hapa kwa Kajala na kuweka komenti yake, ambapo hapa naona amepata replies nyingi sana huyu ROMYJONS, lakini vile vile Kajala Masanja hajampotezea, bali naye pia akaja kumjibu, na tunafahamu kila ambacho kinaendelea mitandaoni. Na Harmonize bwana kupitia wimbo wake pia wa You ambao aliweza kumwimbia Kajala Masanja, aliweza kusema kwamba kuna watu ambao wanamlisha sumu Kajala Masanja. Wanasema mara mvuta bangi Harmonize, wanamwambia Kajala Masanja Harmonize achana naye, ni yule ni mvuta bangi, sijui Harmonize achana naye anapenda tu kiki. Akawataja kina Juma Lokole pamoja na Mange Kimambi, lakini kuna wengine wakaenda mbali zaidi wakasema Harmonize alikuwa anamaanisha ile crew yote ya Wasafi, kwa sababu ndo inaaminika kwamba wanampa maneno ambayo sio kuhusiana na Harmonize, Kajala Masanja, au sio? Yaani Wasafi wanampa Kajala Masanja maneno mabaya kuhusu Harmonize. Kwa hiyo anamfanya Kajala Masanja ashindwe kurudi kwa Harmonize. Ndo kitu ambacho mashabiki waliweza kusema hivyo. Lakini ROMYJONS amekuwa ni mtu wa matani, amekuwa ni mtu wa masihara sana kwa Kajala Masanja. Toka Kajala hayupo na Harmonize. Amekuwa ni mtu wa hivyo kwake. Kipindi kile ambapo Kajala yuko na Harmonize tulikuwa tuone ukaribu kati ya ROMYJONS pamoja na Kajala, lakini bado tu ya Kajala kuachana na Harmonize, basi ukaribu na ROMYJONS ukawepo tena mkubwa sana. Sasa Kajala ameposti tu picha hapo katika muonekano fulani amazing, alafu nakuja na kusema kwamba kiukweli ni rahisi sana kupata mtu mpya katika maisha yako, lakini ni ngumu kupata mtu aliye wa ukweli katika maisha yako. Kwamba ni rahisi sana kupata mtu mpya, lakini ni vigumu kupata mtu wa ukweli katika maisha yako. Watu wakatafasiri kwamba ni rahisi kupata mpenzi mpya, lakini ni vigumu sana kupata mpenzi mwenye mapenzi ya dhati katika maisha yako. Kwa hiyo maana yake sometime akawa anamwambia watu wakasema kwamba Harmonize chapto akampata Brianna, lakini hakuwa na ule upendo ambao Harmonize aliuhitaji. ROMYJONS bwana, kitu ambacho amekuja kukifanya yeye ni amekuja akacheka sana kuhusiana na hiyo caption ya Kajala Masanja. ROMYJONS amecheka sana kuhusiana na hii caption. Watu wakatafasiri pia kwamba inawezekana ROMYJONS ameuelewa pia ujumbe na akaona huyu mdada anamlenga Harmonize, kwamba Harmonize atatangatanga sana, atahangaika mno kutafuta mtu mwenye mapenzi ya dhati, lakini hatampata. Atapata tu wale wa kupitapita na nini fresh, lakini mtu mwenye mapenzi ya dhati hatampata. Kajala Masanja akaja akamjibu ROMYJONS baada ya ROMYJONS kuja na kucheka, na Kajala Masanja akaja akamwambia kwamba fanya maisha yako. Unaona, akamwambia hivyo kwamba fanya maisha yako, fuata maisha yako mzee, tusifuatiliane. Lakini ni masihala tu wanataniana hapa na pale. Baada ya kusema hivyo akaja akasema kwamba Kajala Masanja, wewe unanipa mimi confidence ya kuendelea na maisha. Kwamba wewe unanipa mimi confidence ya kuendelea na maisha. Lakini vile vile kuna watu wengine wakatafasiri kwamba inawezekana ROMYJONS amecheka kuhusiana na shape ambalo Kajala Masanja kalionyesha linalomtesa Harmonize. Ndio maana Kajala akasema fuata maisha yako. Huyu sasa kwamba kipi kikuchekeshacho ROMYJONS? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kajala, heshimu watu mama. ROMYJONS ni handsome boy, sio kama Konde Boy wako ambaye ana sura sura yake kama jambazi. I say. Anajiita IR Jopati Mzigwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja safi sana, huyu jamaa naye ni sinichi tu, mwambie afuate maisha yake. Unaona, mwingine sasa kwamba Kajala Masanja ndio maana mtoto wa Mtwara kadata. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja nini tena mama, mbona unaonekana kama umepaniki kuona comment ya ROMYJONS? Sasa kwamba Kajala Masanja ungeweka na ka emoji ka kucheka basi watu wajue utani, maana ushaanza kuunganisha doti, kwamba maana washaanza kuunganisha doti huku. Unamwekea mazingira mabaya ROMYJONS aonekane kama kaleta shobo, kumbe ka comment kwa upendo na utani. Unaona kwamba watu wameshaanza kuunganisha doti kwamba Kajala Masanja inaonekana hamtaki ROMYJONS kwenye akaunti yake Instagram, ndio maana amwambia fuata maisha yako, achana na mimi. Huyu mwingine akaja akasema Kajala Masanja, wewe hutaki kurudi kwa Konde kama fala. Sijui maana gani huyo.
Unasema kwamba Kajala Masanja, shemu rudisha moyo wako nyuma, Konde Gang bado tunakupenda. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja bora umempa jibu zuri, maana ameshaanza kuleta shoboshobo zake. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja achana na mke wa tembo, achelewi kusema kwamba Romy Jons yeye achana na mke wa tembo, achelewi kusema eti jeshi anakula moshi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole amechafua hali ya hewa huko kwa Mange Kimambi jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja bora umelikomesha limbea kwanza, linapumulia wenzake kisogoni, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja muda mwingine huwa na huruma basi wewe, kwamba huwa na huruma basi na wewe, au unataka Harmonize ajinyonge ndo uanze kulia na kuanza kutoa sifa ambazo hazikuwepo? Muonee huruma dada, mwachie Mungu. Kama alikutendea mabaya, dunia yenyewe hii sio yetu, yataisha. So watu wanamuomba Kajala Masanja aweze kumsamehe Harmonize. Hasa kwamba Kajala Masanja tusamehe jamani, dada yetu. Anasema na kanisani unaenda Frida, mbona moyo wako unakuwa mgumu hivyo? Kipenzi chetu tumekoma, tusamehe wewe, ndo tunakupenda. Harmonize anakupenda jamani, tumekumisi uwepo wako. Hakuna binadamu asiyekosea Frida. Kama matamshi yako hapo juu, hasa kwamba kama matamshi yako hapo juu, hapa ndio true love ilipo. Hakuna Harmonize bila Frida. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja sister anasema samahani kwa swali langu, kama halitakupendeza uniwie radhi. Nauliza hivi staili ulizompa Konde Boy kipindi kile ni hizi hizi ambazo na sisi tunapewa na wapenzi wetu au zako ni za unique? Maana brother kavurugika kimentality. Anasema kwamba mpaka kifizikali. Anasema kwamba kisa wewe nini tatizo? Hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba Kajala Masanja is just a joke, sisi njoo WhatsApp. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba Kajala sasa kwa nini kwamba sasa kwani kakufanya nini? Mbona mstaarabu sana Romy Jons? Kakufuatilia kwani maisha yako imekuwaje? Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.